Katika maisha tunayoishi, asilimia kubwa tunategemea misitu katika kuweza kuyaendesha. Kungekuwa hakuna misitu ambayo leo inatuletea miti, watu wasingetibiwa na kungekuwa kuna vifo vingi sana vinatokea, kwa sababu watu wengi wangepoteza maisha, kwa sababu asilimia kubwa ya maisha haya ambayo tunaishi mimi na wewe, tunapata dawa mbalimbali za kututibu magonjwa mbalimbali kupitia hiyo misitu. Inawezekana utajiuliza maswali mengi sana kwamba inawezekana hivi vidonge vya Panado vinatoka katika misitu. Wacha leo tufungue kurasa, tutembelee kurasa hii tufahamu mambo mengi ambayo inawezekana hata wewe yatakuacha mdomo wazi. Huu msitu wa Amazon ni msitu wa asili ambao vitu vyote vilivyomo ndani ya msitu huo sio vitu vya kutengenezwa, bali ni vitu vya asili, ni vitu vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kuna rafiki yangu siku moja aliniambia msitu wa Amazon ni kama bustani ya Eden. Inawezekana bado na tafsiri nyingi sana juu ya msitu huu, msitu ambao ndio mapafu ya dunia. Msitu ndio oksijeni kwa asilimia kubwa duniani inapatikana kutokea katika msitu huo. Kiuhalisia ni msitu mkubwa duniani kote. Ni msitu wa asili ambao ndani yake kuna maajabu mengi sana. Ni msitu unaopatikana katika bara la Amerika ya Kusini. Msitu huu unajumuisha mataifa 6 yaliyopo katika bara hilo, ikiwa ni pamoja na Brazil, Peru, Colombia, Venezuela, Ecuador, Guyana, Suriname pamoja na Guyana ya Kifaransa. Ni msitu ambao binadamu wanaoishi ni zaidi ya makabila 64 yapo katika msitu huo, lakini cha kushangaza makabila 50 kati ya hayo hayajui chochote katika maisha haya tunayoishi mimi na wewe hapa ulimwenguni ama hapa duniani. Wao wana maisha yao ya tofauti kabisa na sisi, lakini ndani ya msitu huo kuna maajabu mengi sana ambayo wewe leo ambayo tupo pamoja katika familia hii ya Bongo Star, inawezekana hayo maajabu ndiyo ambayo unatamani kuyafahamu. Sasa kwa ukarimu nakwambia karibu sana. Kama hauja subscribe channel yetu, chukua dakika moja tu, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala zetu nzuri kila siku. Karibu sana, nikufungulie kurasa, nikujuze mengi yanayopatikana katika msitu huu, msitu wa Amazon. Wengi wenu mmemsikia ama kumwona nyoka anayefahamika ambaye pia ndiye mkubwa duniani kote, aitwaye Anaconda. Ni nyoka anayesadikika kuwa na mpaka kilo 180 anapokuwa mkubwa na mwenye urefu wa futi zinazoweza kufikia mpaka 30. Ni nyoka mkubwa sana, lakini maajabu yake ni nyoka ambaye hana sumu kabisa. Nyoka hawa wapo wa aina nyingi sana duniani, lakini anayefahamika sana ni huyu anaconda wa kijani. Unaweza ukakutana na nyoka huyo ukaogopa sana na kuanza kukimbia. Ni nyoka ambaye mwendo wake ni mwendo wa taratibu sana. Kwa hiyo wapo katika msitu wa Amazon, unashauriwa kuwa makini sana, kwa sababu anaconda yeye hutembea polepole sana, kiasi cha kuweza kutembea taratibu hadi anakufikia wewe bila kufahamu. Hatimaye anakuvamia ghafla sana. Ukikutana na nyoka huyo ghafla na upo karibu na mto au maji, usikimbilie huko, kwa kuwa kasi ya anaconda kwenye maji ni kubwa sana kuliko hata akiwa nchi kavu. Kama umebahatika kuweza kutizama filamu ya Anaconda, inawezekana utakuwa ni shuhuda kwa kumwona Anaconda alivyoweza kuwasumbua wakina Jennifer Lopez katika movie hiyo ama filamu ambayo maarufu sana duniani iliyoweza kuzungumzia historia na maisha ya anaconda wanaopatikana katika msitu wa Amazon. Sasa watu wengi humwogopa anaconda kwa kudhani kwamba anaweza kumtafuna, lakini nyoka huyo ni nyoka anayependa kumeza nguruwe pori zaidi, na mara chache sana ikitokea ndo humeza binadamu, ambapo nyoka huyu akishapata mlo wake mmoja na akaweza kushiba haswa, ana uwezo kukaa ndani ya mwezi mmoja bila hata ya kula kitu chochote kile. Sasa hilo ni moja kati ya ajabu kubwa linalopatikana katika msitu wa Amazon. Lakini pia katika msitu wa Amazon kuna mmea unaotembea. Mbali na anaconda kupatikana kwenye msitu huo, msitu ambao ndio mapafu ya dunia, pia kuna mti unaofahamika kama mmea unaotembea. Ni mmea wa ajabu sana unaopatikana katika msitu wa Amazon, na wengine hufikiria kwamba hutembea kama binadamu. La hasha. Mmea huo hutembea polepole sana na huchipua kwa kufuata mizizi ya chini, na baada ya miaka kadhaa ukija kurudi sehemu ile ile uliouona mmea huo ulipoweza kuuona miaka iliyopita ama muda uliopita.
baada ya kuweza kusadifu kwamba mmea huo uliweza kuhama. Kwa hiyo una uwezo wa kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hatimaye itakapofika muda mwingine utarejea pale pale ambapo ndio lilikuwa chimbuko lake la mara ya kwanza. Nadhani sote tunapenda sana kula samaki. Ukienda Mbeya utafika Mwanjelwa kuna samaki. Ukienda Mwanza, Mwanza mjini kuna samaki. Ukienda Iringa Kihesa utakutana na samaki. Ukifika Dar es Salaam utafika Feri kuna samaki. Sasa maajabu yaliyopo katika msitu wa Amazon, kuna samaki wanaofahamika kama samaki wa umeme. Wanafahamika kama electric fish, yani samaki wa umeme. Samaki wanaopatikana katika msitu huo aina ya electric fish ni wenye shoti ya umeme. Ukiwashika vibaya unaweza kurushwa kama umepigwa na shoti ya nyumbani. Pia ni samaki ambaye anakuwa na kilo hadi 21. Wana maajabu ya kuwa na umeme kwenye miili yao, yani umeme umeme haswa. Sio samaki wa korofi, kwa kuwa hawapendi kula binadamu, ila huwatesa sana mamba katika msitu huo, ambapo mamba hao endapokuwa wakijaribu tu kuwala wanakipata cha moto. Lakini pia katika msitu wa Amazon kuna glass frog, yani chura kioo. Utajiuliza sana endapokuwa utakutana na kiumbe ambacho ukikitizama unaiona figo, unaona moyo, unaona utumbo, inawezekana utatimua mbio haswa. Sasa ukifika katika msitu wa Amazon kuna hawa glass frog, yani chura kioo. Vyura ni viumbe vinavyopiga kelele sana, hasa ukiwa unaishi karibu na mto au mfereji, alafu iwe ni msimu wa mvua, patakuwa hapatoshi aisee, kwa sababu kelele zake zitakuwa sio za kawaida, kru, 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 hadi unachoka mwenyewe. Lakini katika msitu wa Amazon amegundulika chura mwenye ngozi ya kioo, na ukimtizama unaona viungo vyake vyote ambavyo vipo katika mwili wake, kuanzia utumbo wake, maini yake, figo na kila kitu kinachopatikana katika tumbo lake unaweza ukakitizama. Baada ya wanasayansi kumgundua chura huyo, basi wakaona si vyema, wakamtungia jina na kumwita chura kioo, yani glass frog. Lakini pia katika msitu wa Amazon kuna Jesus lizard. Katika msitu wa Amazon yupo kiumbe mwenye uwezo wa kutembea juu ya maji bila kuzama, ambaye anafahamika kwa jina la Jesus lizard. Wanasayansi wamempa jina hilo kwa kuwa kiumbe huyo ana uwezo wa kutembea juu ya maji. Lakini pia kuna mto unaochemka. Hili si ajabu la kwanza kulisikia. Ukifika huko Mbeya kuna chemchemu inayochemka, nasikia hata unaweza ukachemsha mayai yakaiva, ukayabangua, ukayatafuna kama vile ambavyo anaweza katafuna Tundu Lissu. Huo mto unaitwa Boiling River. Pia katika msitu wa Amazon una maajabu ya kutosha sana. Maajabu ni mengi kama uwapo wa Boiling River ambao ni mto unaochemsha maji na kufanya kuwa maji ya moto haswa. Kuna baadhi ya vyura wenye viherehere hupenda kurukiarukia ndani ya mto. Wakirukia ndani ya mto huo wanaungua fasta sana, kinachobakia ni harufu tu, na wao wakibaki wanaelea. Baada ya wanasayansi kugundua mto huo, wakaupa jina la Boiling River, na wameshindwa kujua nini kinachofanya maji ya moto kuwapo katika mto huo, mto Amazon. Wanasayansi walichunguza wakagundua kuwa ndani ya msitu wa Amazon kuna mto mkubwa tena wa pili kwa ukubwa wenye kilomita 6400. Baada ya kuendelea kufanya utafiti mwaka 2006 waligundua kuwa mto huo ulikuwa unatoa maji Amerika ya Kusini na kupeleka mashariki. Lakini miaka 100 iliyopita mto Amazon ulianza kupeleka maji kinyumenyume, kiasi kwamba maji yanakuwa yanakwenda na kurudi yalikoweza kutokea. Lakini pia katika msitu wa Amazon kuna Victorica amazonica. Haya ni majani yaliyo na uwezo wa kufanya kazi kama mtumbwi. Majani haya yanapatikana katika msitu wa Amazon, ambamo mtu ana uwezo wa kuyatumia kusafiria na asiweze kuzama. Majani haya yanafahamika kama Victorica amazonica na huenea kwa kiasi kikubwa sana kama ilivyo kwa magugu maji ndani ya ziwa Victoria. Lakini pia kuna antibuleti. Hawa ni siafu. Lakini kwa kuhitimisha maajabu ya msitu wa Amazon, kuna siafu wanaopatikana katika msitu huo wanaojulikana kama antibuleti. Ni siafu wakali sana na wanapatikana katika msitu huo, na wamepewa jina hilo kwa kuwa wana uwezo wa kukung'ata kiasi kwamba maumivu yake kwa Kwa wale waliowahi kupigwa risasi wanasema inawezekana maumivu yake ni kama risasi, yaani ukitandikwa risasi na uking'atwa na siafu hawa maumivu ni sawa. Shukrani sana. Na hayo ni baadhi ya maajabu yanayopatikana katika msitu wa Amazon, msitu ambao unafahamika kama mapafu ya dunia. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, ungana nasi. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Hii inaitwa Bongo Star. We love you.